Kuna msichana mmoja anaitwa Esther ambaye aliweza kumchoma kisu Mr. Valentine na akaweza kumwambia unanikumbuka mimi, maana uliniharibia maisha yangu hapo nyuma. Esther alitaka kumchoma tena kisu Mr. Valentine, ndipo Tommy alipoweza kwenda kumsaidia bosi wake ili asiweze kuumia. Lakini Esther aliweza kukimbia, lakini Tommy hakuweza kumwacha, maana alikuwa ashamdhuru bosi wake. Ndipo Tommy alizidi kumkimbiza Esther na alikimbia sehemu mbalimbali sana. Ndipo Esther alienda mpaka kwenye karakana ya vyuma, lakini kwa bahati mbaya Esther aliweza kuzingirwa. Ndipo Esther alichoamua aliamua kujitupa, lakini Tommy aliweza kumsaidia Esther. Ndipo akamwambia Tommy kwamba Mr. Valentine sio mtu mzuri, amemuua mama yake. Ndipo Esther aliweza kujiachia na kuangukia huko. Lakini Mr. Valentine alipokuja alimuuliza kwamba Tommy ameambiwa nini na Esther. Ndipo Tommy alipoweza kumwambia Mr. Valentine Esther amesema ulimuulia mama yake. Baada ya Mr. Valentine kuhisi kwamba siri yake itakuja julikane, aliamua kumsukuma na Tommy akaweza kuangukia katika lile shimo refu ambalo Scraper anasagua kule na kumwagwa. Lakini kwa bahati nzuri Esther na Tommy hakuweza kufa. Aliweza kumwagwa nje kama uchafu na aliweza kuamka. Lakini pia Mr. Valentine alikuwa na project yake ambayo alikuwa anahangaikia miaka 15 iliyopita ili aweze kuikamilisha, lakini project hiyo ilikuwa sio nzuri kwa watu. Ndipo ilipofika usiku Mr. Tommy aliweza kuita wawindaji ili aweze kuwasaidia, lakini kumbe ilikuwa ni viumbe vibaya. Ndipo Esther aliweza kuamua kukimbia na Tommy ili aweze kutetea maisha yao. Lakini kwa bahati mbaya Mr. Tommy alishangaa hamuoni Esther. Kumbe Esther aliweza kusaidiwa na mtu. Pia na yeye aliweza kusaidiwa na kuweza kujikuta yuko mule kumkosa, aliweza kuondoka. Pia kupewa msaada na kuweza kuhifadhiwa mule. Ndipo mtoto wa Mr. Valentine alianza kumfuata rafiki yake Tommy na kuweza kumuuliza nini kimemtokea Tommy, maana siku anatokea kile kitu yeye alikuwepo. Ndipo rafiki yake Tommy aliweza kumwambia ukweli kwamba baba yako sio mtu mzuri. Akaweza kumchukua na kumpeleka katika hiyo project ambayo baba yake anaifanyia kazi, na ilikuwa kuna ulinzi kila sehemu, maana haruhusiwi mtu yoyote kuingia kule. Ndipo binti alishangaa hiyo project ambayo baba yake anaitengeneza. Lakini pia Tommy na Esther baada ya kusaidiwa waliwekwa katika chumba fulani na aliweza kufungiwa mule. Na kumbe na wale walikuwa sio watu wazuri, wakataka wachukue na wakawauze. Lakini pia Mr. Valentine aliweza kumfungulia Shrek ili aweze kwenda kumuua Esther Shaw. Maana pia Shrek alikuwa na hasira naye sana Esther Shaw, maana alivunja ahadi yake. Ndipo Tommy na Esther aliweza kuchukuliwa kwenda kuuzwa katika soko la watumwa. Lakini kwa bahati nzuri alitokea msichana ambaye anaitwa Anna na kuweza kuwanunua wote. Ulitokea ugomvi, maana mtu anayeruhusiwa kununua ni wahusika wapo hapo. Walipigana sana, mwisho wa siku waliamua kukimbia na mortal engine zao. Lakini kwa bahati mbaya Shrek alifika. Ndipo Tommy na Esther aliweza kukimbia ili Shrek asiweze kuwafuata. Lakini pia Shrek aliamua kuchukua ndege ili aendelee kuwafuatilia, maana alikuwa na hasira sana na Esther. Pia kiongozi alikuwa anaongoza mji wa London na aliweza kumwambia Mr. Valentine anachofanya sio sawa, maana amekuwa na tamaa kubwa sana, anaweza akasababisha watu wengi wakafa. Ila Valentine hakuweza kusikia, maana alikuwa ashapata chombo ambacho kinaweza kumsaidia kuendesha mitambo yote. Ndipo Shrek aliweza kutokea kwa kina Tommy na Esther na wakaweza kupigana naye, lakini hawakumweza. Ndipo Shrek aliweza kumpiga sana Tommy, akataka kumuua, lakini Esther alimwomba msamaha na akamwambia aweze kumwacha. Ndipo Shrek aliweza kujua kwamba Esther anampenda Tommy, ndipo alipomwacha na aliweza kumsamehe Esther. Baada ya kuvunja ahadi, Shrek aliamua kumkabidhi Esther kitu ambacho alikuwa ameachiwaga na mama yake na aliweza kumrudishia. Na pia Shrek aliweza kufa hapo hapo. Ndipo Mr. Valentine aliendelea kuendelea na mji wake wa London ambao unatembea motor engine, ili aweze kwenda kuvamia sehemu ya pili waweze kupata ardhi ambayo ina rutuba na uhai. Lakini kulikuwa na ukuta mkubwa sana ambao ulikuwa umewekwa ili watu wasiweze kwenda katika upande wa pili ambapo kuna uhai na kuna hali nzuri ya hewa, maana huko walikuwa washachafua sana mazingira. Ndipo Tommy, Anna na Esther waliweza kukutana na kiongozi wa sehemu ya huko ili waweze kumsaidia kupambana, na pia waliweza kumwambia kwamba pambane kiakili, wasiweze kuua watu ambao hawana hatia, ambaye mwenye hatia ni Mr. Valentine ambaye anaongoza watu wake. Pia Mr. Valentine alikuwa na silaha ya ajabu sana ambayo alikuwa anaanza kuitumia ili kuweza kuvunja uzio huo. Pia silaha hiyo ilikuwa ni silaha ya maangamizi. Lakini kwa bahati nzuri Esther Shaw alikuwa na kidani fulani ambacho alichoga na mama yake. Alipoweza kufungua alikutana na kitu kimeandikwa USA, ambayo kitu hicho ndio kinaweza kusababisha mitambo hiyo isiweze kufanya kazi, na aliweza kumuonyesha Tommy na akaamua kukichukua. Ndipo Mr. Valentine aliamua kuanza kuvunja ule ukuta kwa kutumia chombo hicho. Watu wengi walikufa na ukuta uliendelea kuvunjwa ili uweze kuingia upande wa pili, sehemu yenye maisha mazuri, maana kule kwa wale hayako ishachafuka sana. Tommy, Esther na watu wengine waliweza kujitoa mwanga ili kwenda kupambana na Mr. Valentine. Baadhi ya watu walikufa, wengine walibaki. Ndipo walipoweza kuvamia mji wa London na walizidi kuua wanasayansi wa Mr. Valentine ili asiweze kuendelea kuvunja ule ukuta na kuua watu wengine ambao wana hatia. Ndipo Esther Shaw aliweza kuingia na kile kidani cha na mama yake ambacho kimeandikwa USA, kwanza kwenda kuchomeka katika ile mashine, ule mtambo usiweze kulipua watu na kutoa shoti. Ndipo Mr. Valentine aliendelea kupigana na Anna ili aweze kuokoa maisha yake, maana Anna alikuwa anataka amuue Mr. Valentine. Esther alifanikiwa kuuteketeza ule mtambo wa Mr. Valentine. Pia Mr. Valentine aliamua kukimbia na kukutana na mtoto wake anataka aondoke, lakini mtoto wake alimwambia baba yake kwamba ni mtu mbaya sana ambaye ameua watu bila hatia. Ndipo Esther Shaw aliamua kupigana na Mr. Valentine ili amuue, na yeye anataka alipize kisasi, maana Mr. Valentine alimuiaga mama yake. Ndipo Tommy aliweza kumsaidia Esther Shaw na kuweza kuondoka, lakini waliweza kumlipua Mr. Valentine na kufa. Pia mtoto wa Mr. Valentine aliamua kuchukua watu wa London na kuondoka nao na kuwapeleka upande wa pili wakaishi kule, maana wenyewe walikuwa hawana kosa. Mwenye kosa alikuwa ni Mr. Valentine, maana alikuwa anataka atawale dunia. Pia London na mji wa pili waliweza kuelewana na maisha yakazidi kuendelea. Pia usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata review kali za movie. Chao.